Manyanya, wewe si unataka rigi? Si unataka rigi bro? Mimi mwenyewe nataka unavyotaka. Yaani mwenyewe nataka rigi hivyo hivyo. Nakwambia Manyanya, huu mwaka nitakushangaza. Hautaamini macho yako wewe. Niko hapa. Alafu huu umeme unaotumia hujanunua wewe wala hajaweka babako. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kutumia, nunua umeme wako.
Mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea. Mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Inaonekana ujio wako wa shari kidogo leo. Kabla sijakupa nafasi ya kuzungumza chochote, kwanza nikupe pole, kwa sababu inaonekana kuna matatizo uliyapitia kidogo hapa katikati, na hata hivyo mpaka leo uko mzima ni kwa sababu ya nguvu ulizonazo ndani yako. Kwa hiyo nikupe pole, lakini nakusikiliza. Unataka nini?
Kwanza nashukuru kama umeshajua kilichotokea, maana hiyo itanipunguzia muda wa kujieleza sana. Mimi ninachotaka hapa ni kitu kimoja tu, kwa mtu yoyote yule anayejijua amehusika kwa namna moja au nyingine, yaani nataka tumfanye kitu ambacho kitaacha alama katika ukoo wake, yaani kitaacha alama ambayo haitasahaulika vizazi na vizazi.
Bado sijakuelewa, kwa sababu hicho unachoniambia nilishakijua kabla ya wewe kuniambia, na ndio maana nikakuuliza unataka tufanye nini. Yako mambo mengi sana. Tunaweza tukapeleka laana katika zile familia au tukawafanya wakawa wenda wazimu. Unataka tufanye nini?
Oh, labda nikueleweshe tu vizuri ili nisipoteze muda. Yaani mimi ninachotaka ni kuua yoyote anayejijua amehusika, hata kuelekeza tu mimi naishi wapi, iwe amechungulia dirishani muda anafanyiwa kile kitendo, iwe alipita njia, hata kama alifanya nini, afe. Yaani hata kama ni babangu mzazi kahusika, hata kutoa namba yangu ya simu, popote alipo afe. Na hata kama wakifa, kwenye ukoo wao ibaki laana ya vizazi na vizazi, yaani isiyofutika. Bila shaka umenielewa.
Sawa, hilo linawezekana na ni jambo jepesi sana kwangu, lakini gharama yake utaiweza? Kwa sababu wewe unavyoona ni watu 8 tu hao waliokuingilia, lakini mimi nikiangalia hapa naona watu 15 pamoja na watu wote walioshiriki. Sasa gharama yake utaiweza?
Yaani mpaka nimekuja hapa nimejipanga. Yaani kuhusu gharama mimi mwenzio sio shida zangu. Ninachotaka ni uue hizo mbwa, uue hizo takataka, sambaza.
Sawa, hilo linawezekana, lakini kazi yako ni kubwa sana na ni kazi ngumu sana.
inahitaji kafara, lakini kwa kuwa unahitaji kazi yako iende kwa haraka, utanuiza hapa kitu gani kifanyike, lakini mimi nitakesha usiku kucha nikienda kumtafuta mnyama ambaye atatumika katika kafara kuhakikisha kazi yako inatekelezeka, na majibu utayapata ndani ya siku 7. Na kukumbusha tena, majibu yako utayapata ndani ya siku 7.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah.
Kwa hiyo hapo naanza na viwanja viwili Kigamboni, Kibaha.
Sasa hapo mimi nitachukua hicho kiwanja cha Kigamboni afu utachukua hicho cha Kibaha.
Ona wazimu eh? Yaani unajichagulia kile ambacho unaona kabisa kina thamani kubwa, alafu mimi unaniachia hichi kingine. Hapa hakuna mtu cha kusema unagombania cha wapi au unataka cha wapi. Ili tuondoe mjadala hapa, vinauzwa vyote alafu tunagawana pesa. Wow. Mashamba, shamba lenyewe moja tu, haina shida. Tuna nyumba. Sasa hapa haina haja ya kuandika hizi asset kwa sababu nafikiri zitatupotezea tu muda.
Hivyo vitu nitaondoka navyo mimi.
Unamtafuta wewe. Kila kilichokuwemo humu ndani kuto kuandika manake ni kwamba kitatupa mlolongo mkubwa. Manake ni kwamba vinapigwa mnada vyote. Kama ni magodoro, kama ni mito, kama ni masufuria, vinapigwa mnada, kinachopatikana ndio mgao utafanyika.
Sawa, kwani mimi nimekataa?
Yesu, unataka haki mama?
Yeah.
Na hiyo ndio haki sasa. Nafikiri tuko sawa hapa.
Umesahau bank account.
Joint. Sawa. Sawa, vizuri, haina shida. Hii ni kuangalia tu kilichomo na kwa divide by 2 kila mtu anapata haki yake. Sasa kwa sababu tayari tumeshaingia katika huu mchakato wa kugawana, kitu cha muhimu ambacho lazima sasa tukifanye cha awali, hakikisha hizo hati zinarudi ulikozipeleka, ulikozihifadhi, mapema mno ziwepo hapa, ili just in case itatokea kuna mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye biashara ya hivi vilivyokuwepo hapa, tusisumbuane.
Hati zipo. Zipo.
Tumeshakubaliana tutatumia mfumo huo wa kuachana na kugawana, basi tufanye kwa makubaliano ambayo yako very fair. Nitakaporudi mimi nita prepare hiyo divorce kwa mikono yangu, nita sign and then nitakupa na utasign.
Sawa.
Lakini pia hakikisha hiyo hati na kuwepo. Nafikiri tukifanya hivi itaturahisishia sisi, kutakuwa kuna haja tena kwenda mahakamani, sijui tukapelekane viapo sijui na nini.
Jamani, mbona kama kuna vitu vinaendelea alafu mimi sihusishi vile? Eh? Kulikoni?
Tumemaliza. Sawa. Nitatoa kopi, nitakuletea nakala ubaki nayo.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Yaani ananichukulia kama mchawi hivi. Mi kukaa tu eti yeye ananyanyua vimbaliga vyake huyo anaondoka. Ndio maana akinenepi ujue. Kimekondeana kwa roho yake mbaya.
Tuacheni nayo mama. Habari njema ni kwamba amekubali tugawane kila kitu.
Wow.
Na hapa ndo tulikuwa tunaorodhesha vitu ambavyo tunavyo. Yaani unajua sijui najisikiaje mama. Sijui nisemeje. Ninachotaka tugawane, tumalizane, tuachane kisara. Uzuri amenyoosha mikono mwenyewe.
Si nilikwambia lakini muwashie moto. Si umeona sasa? Umeuwasha kaelekea kibla.
Haki naiona hiyo mama.
Yaani huyu usingemwashia moto angekudhulumu nakwambia. Na tena bahati yake. Yaani angedilai kidogo tu hilo bomu ambalo ningemlipulia. Angesimulia maisha nakwambia.
Natamani hata ungemuona wakati tunaandika hivyo vitu. Yuko shamba ametanua pua hizo.
yeah. Hii ndo dunia bwana.
Watu wakasema anapasuka.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Yesu wangu.
Jamani, msione nalewa. Dunia, hii ndo dunia,
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
hii ndo dunia.
Sheria ya kwanza, mwanamke kujiamini. Cindy, unatakiwa ujiamini. Sheria ya pili, unatakiwa ujipende. Mwanamke ujipende, uwe smart. Unaona mimi mamako, mimi smart muda wote, mimi ni smart unaponiona na unaponikuta. Naweza nikakupigia simu ya ghafla, bwana Cindy mwanangu njoo huku. Afu nakuja hivyo. Aisee, hapana.
Sawa mama, ila samahani, nilikuwa naomba nikuulize. Unajua kila nikija nyumbani kwako sijawahi kumkuta labda baba, watoto, familia. Kila nikija nakuta mwenyewe. Sasa sijajua hiyo imekaaje kaaje.
Ni kweli Cindy kama unavyosema. Mimi mamako unavyoniona, mimi sina mume wala sina mtoto. Hata huyu sina. Mimi nilipokuona tu moyo wangu ukasema, kwa nini huyu asio mwanao? Na ndio maana nilikutamkia wazi kwamba mimi nataka wewe uwe mwanangu. Nakuita nyumbani, unakuja unashinda, tunakula, tunabadilishana mawazo. Lakini pia mimi leo sina muda sana kukaa hapa. Hapa nimekuja tu kwa ajili yako wewe na nimekuita. Kuna mzigo nimekuletea, hii zawadi, kuna nguo humu nimeweka.
Nataka ukajaribishe uwe smart muda wote. Smart muda wote. Lakini pia nakuachia pochi yangu. Kuna kadi ya benki, namba yake ya siri ni 1122. Na kuna simu ndogo huko kwenye pochi ambayo huwa kuna pesa huwa naweka humo. Namba yake ya siri ni 5000. Naomba uzikariri vizuri Cindy. Ukiwa na shida ya aina yoyote, umekwama, utachukua kadi ya benki, utakwenda kutoa hela au simu hiyo. Namba ya siri nadhani zote nimeshakutajia. Na hela humu zimo za kutosha tu. Utakwenda kununua nguo, kuna nguo ambazo za aina fulani nimekununulia hapo. Sasa ni wewe. Nataka uwe nadhifu, nataka uwe smart.
Lakini mama, mbona kama hii imezidi? Unajua hata kama nikunisaidia haiwezi kuwa
We Cindy, utaniuzi. Sheria ya kwanza nilikwambiaje?
kujiamini.
Sasa kinachokutatiza we ni nini? Au unakwama wapi? Unakwama wapi Cindy? Mwanamke kujiamini au unapenda kuishi maisha ya kimaskini? Wakati mimi niko umri kama kwako, mimi nilikuwa najiamini. Yaani popote nilikuwa naingia na naonekana kama huyu kweli ni mwanamke ambaye anajiamini. Eh? Sasa Cindy, mimi sina muda kukaa hapa. Nimeshapigwa simu naenda kwenye safari zangu huko za kazi. Sijui kama nitarudi kesho au kesho kutwa. Sasa nitakaporudi mimi nitakupigia simu tukutane wapi, unipe mizigo yangu. Sawa? Na hiki chakula utaenda kula nyumbani. Mimi sina muda tena.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey.
Safari nyingine hii mpaka hapa Kiembe Samaki Zanzibar. Huyu ameshinda kupitia promotion ya Royal Win Plus inayopatikana kupitia pmbet.co.tz. Bwana Osmond, mambo vipi kwanza?
Safi.
Unaweza ukatuambia wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa hapa Zanzibar najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Sana sana nacheza Sun of Egypt na Book of Wizard sana sana.
Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Sasa hizi jamani.
Salamu.
Sawa. Sasa na taarifa njema kidogo. Mguu huu unatokea Kibaha kule site. Kuna jamaa nilikuwa nimeenda kuonana naye kwa sababu nilipigiwa simu kwamba alikuwa na rotate maeneo ya kile kiwanja, alikuwa anahitaji kiwanja. Sasa kwa sababu nikaona sisi wenyewe tuko katika hiyo process ya kuweza kufanya mauzo, ni bora nizungumze naye tu tukubaliane haraka haraka ili tuweze kuifanya biashara iweze kuwa nyepesi. God bless. Jamaa kakubali. Na bahati nzuri kwa sababu naye ana haraka haraka hataki kukiachia, alikuwa anahofia labda tukizubaa tukichelewa anaweza akachukua mtu mwingine. Akasema hapana Manyanya, nalipia sasa hivi, kila kitu namaliza sasa hivi, nataka nikizuie hichi kiwanja. Guess what?
What?
10 million ametoa hapo hapo kwa ajili ya kiwanja. So nakumbuka sisi tulichukua milioni 7, yeye ametupa 10. Kwa tayari hapo tuna faida kama ya milioni 3, ambayo hiyo tukiingiza katika ile joint account yetu inakuwa ni katika zile fedha ambazo pia tunaweza tukagawana moja kwa moja. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tumeshalipunguza hilo la kiwanja. La muhimu sasa, kwa sababu kule tumeandikishana tu juu kwa juu kwenye ofisi ya serikali za mtaa, lakini bado tunahitaji nyaraka zaidi kwa ajili ya kuweza kumpa umiliki halali yule bwana. Kwa hiyo nimepewa masaa 24 niweze kupata hiyo hati, nimpelekee kule yule jamaa, tuandikishiane pale serikali za mtaa ili jamaa abaki na kiwanja chake kwa sababu hela ameshalipa. Kwa hiyo nafikiri hati umeshazileta eh? Ya, kwa unaweza ukanipa hiyo ya kicha ya Kibaha, mimi nifanye process za kuwahi kule, tumalizane na hilo jambo.
Lakini baba, mimi nina swali. Kwa uelewa wangu mimi, thamani ya ardhi huwa inapanda siku hadi siku. Eh? Milioni 7 kwa 10 kweli? Halafu inawezekanaje ufanye wewe peke yako jamani? Eh? Bila kumshirikisha mwenzio. Hivi vitu wakati mwingine vinatakiwa, yani mkae chini mshirikishane ili iondoe sintofahamu.
Sasa mama yangu, haya maswala wewe yanakuhusu nini?
Ah, inanihusu mimi Manyanya. Violet mwanangu yule. Yaani mimi kusema ukweli hii biashara hapana. Nina mashaka nayo.
Ujue nini? Unajua ndio maana mimi nakwambia mimi nakuheshimu mama. Na wala sitaki kabisa nikuvunjie heshima. Ili swala linatuhusu wanandoa, ni mimi na mwanao. Subiri tumalizane katika haki hizi ambazo tunatakiwa tuzigawane. Alafu baada ya hapo, kama utaona mwanao kadhurumiwa, kama utahisi kuna tofauti, unaweza ukaingilia. Lakini katika mchakato wa kufanya division huu mama hutakiwi kabisa kuwepo, kwa sababu hili swala halikuhusu upande wa tatu.
Lakini Manyanya, na mimi pia nilitaka kujua, ndio maana nimeuliza.
Unataka ujue nini mama? Vitu vingine hivi viache vipite, ngoja mambo yaishe haya, ngoja mambo yaishe, tutazungumza vitu vingine. Sasa unaongeongea kutoka wapi ya mama?
Lakini mwanangu, mimi nilikuwa nataka.
Unataka nini mama yangu? Wewe ulikuwepo kipindi mimi naongea nao watu, tunafanya biashara, tunakubaliana, ulikuwepo. Ah.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo.